Sikia nchi nyingi nazozana, nchi nyingi wanafanyana hivi, lakini unakutia Zanzibar pamoja na yanayotokea, basi unakutia watu kimya. Akishaambiwa tu Mzanzibari sema insha Allah, hata kwamba ulimchinja kisu anasema insha Allah, na insha Allah, insha Allah yake inakuwa kweli kweli, sio kwamba insha Allah ya jua, insha Allah yake inatangulia, sio baada ya kumaliza. Kwa hili limetujulisha kumbe insha Allah ni neno ambalo zito, neno ambalo linahitaji ufafanuzi na linahitaji kufanyiwa kazi. Ndipo nakutia ashabu janna katika surati Nun. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tu kabla hamjenda kuvuna semeni insha Allah. Walikataa, kukataa wakayakuta waliokuta. Kwa hiyo kwa vile Wazanzibari wamefahamu masha Allahu kan, basi tumeleleka hivyo. Sasa watu wa dunia wasijisifu bure. Nchi hii imetulia kwa sababu ya nani? Yetu sisi tunaokamata watoto, hili haramu, hili usifanye, hili fanya, sio wao. Kwa hiyo walijue hilo. Kwa vile kuna watu sasa wanataka kulijua hilo na kuweza kulipeleka mbele, basi ndani ya Tanzania pana mambo matatu muhimu sana, kila mmoja ajitahidi haya awe nayo. Tanzania sasa hivi kuna mpango, huenda mwakani ukatangazwa kwamba ndani ya vyuo ambavyo vina jina la mahad kupewa nidhamu maalum, mwisho wa masomo yao wanakuwa mkabla kutoka serikalini, wanaosoma mwaka mmoja, kisha unafanya mtihani. Baada ya mtihani huo unakwenda kupokea yani cheti chako kiserikali, kisha unajitawala mwenyewe. Nataka wapi? Nataka yudo. Nataka wapi? Unaenda chuo unachokitaka. Kwa hiyo wewe utakuwa ni daktari, wewe uwe mwanajeshi kupitia elimu gani? Elimu hii. Kwani mwanajeshi kuwa yeye ni jeshi, kusoma Qur'ani hatuwezi kupiga mtutu? Maana hizi ni fikra tu ambazo zimeletwa na sisi fulani zikatuathiri sana. Ndipo nakutia elimu hii imekuwa chini kwa sababu tu mimi na wewe muda tulimo yakini na hatuna. Mimi na wewe yakini hatuna, kwa sababu tu unajua mimi nikisoma dini nitabakia ima ni mzinguaji au niwe mwombaji, kwa sababu inajulikana kwamba watu wasiweza kuwataka wawili ni sisi. Huyo mmoja anapokonywa mali, kwa sababu unatoka asubuhi nyumbani, wewe ukirudi pale pale huna pa kwenda, utabakia pale pale, qari'atu mal qari'a, ikufanya nini? Kuna kitu unachokipata. Mwisho wa habari unaenda nyumbani, haya kuna nini? Allah ataleta, Allah ataleta. Unataka mpa mtihani Mwenyezi Mungu kwani akutafutie riziki wewe? Ah, wewe kakupa akili, akupa miguu, kila kitu, utafute riziki baadaye utumie. Ndipo kuna watu wanatuudhi sana. Kuna watu kwa mfano wakasema Shaji Muhammad kafunikiwa chicha. Unafikiri ndio sifa hii? Hadi matusi mazito. Maana kama ni mwanafunzi, mwalimu wako anafunikiwa chicha, umejiandaa na nini? Ni aibu katika mujtama. Sasa hili jamani, wenzetu wameshaliona. Kwa hiyo mpango huo upo unakuja. Alafu mpango mwingine basi, pametokea watu wamefanya mipango huku na huku, wameweza kujiunganisha na vyuo vikuu. Mnasikia kwamba pana chuo kinaitwa Allah Subhanahu itakuja tayari. Hichi sasa hivi watu wanasoma miaka miwili. Miaka miwili hii cheti chako unapewa degree ya kwanza. Degree hiyo haitoki Zanzibar, inatoka Sudani. Ndio hichi chuo kama Malindi, inatoka kidogo nipite. Sasa yamekujaje? Yamekuja kwa sababu kwanza kuna mambo mawili. Utamsomesha mwanafunzi kapata hakupata, ataenda ima nje au akasome chuoni popote pale, akija ana cheti chake, ima degree au master au doctor. Wewe na yule mwanafunzi wako nani alikuwa juu? Eti shekhe nikuulize au shekha. Mwanafunzi umemsomesha mwanzo mpaka mwisho, siku tatu, mwaka moja miwili, kakukimbia, kuja anakuonesha gamba, umwekee unaita nini ile, umwekee saluti yani. Mwanafunzi yule anaenda serikalini au wapi wapi, mwisho wa mwezi apokea 500,000, 6, 7 milioni, milioni 2. Wewe na yeye nani alikuwa juu zaidi? Yeye yuko juu, atakutukana na elimu yako. Utaanza sasa, yatakuja moja katika mawili. Ala, mzembe unijui mimi, nitakuroga. Hadi rogeni. Hadi unafanya nini? Sasa kwa vile hili limeonekana linatusumbua sana, Basi tumewekewa masomo miaka miwili tu, tena Jumamosi na Jumapili. Unaenda kuchukua mafunzo yako, halafu mwisho unafanya mtihani wako wewe na yule, inakuwa sasa yote mna degree, si vyeti tu. Kwa sababu umeonga makaratasi, wewe umeonga makaratasi, ukizaliwa uzaliwe na karatasi. Ukioa wewe na nini? Karatasi. Ukifa kama hujapewa karatasi wewe hujafa wala hujulikani. Tena haki zako pia bwana. Unaambiwa huyu hatujui. Kwa nini? Hana cheti cha nini? Cha kifo. Ninao watoto hapa, wengine wamekosa haki zao na ambao ya baba zao hao hawajafa, kwa hatujathibitisha kwamba amekufa, ili wafe wapate nini? Cheti cha kufa. Haya. Sasa kwa vile ulimwengu unaendelea hivi, na sisi tusijiweke nyuma. Sasa hivi mitaani mwetu Kivunge mfano na vyuo 12 mpaka 15. Kila mmoja na chuo chake. Hili jamani, serikali itakuondosha kama ilivyokuwa kwa Mkokotoni wa wapi anaenda skuli kwa Juni, wapi anaenda skuli wapi, na haya yataka kufanyika hivi. Sasa mahali chuo chako kwa mimi sitaki tangu haya tuchukua chuo chako. Inafika wakati serikali itakutengeza sehemu. Mkoa Kaskazini tukatengeneze sehemu 10, wewe utatoka tu. Jamani, na mimi alifu ba, wengine husema alifu b, wengine husema alifu ba o, ha? Na mimi nacho cheti, utaonesha. Sawa. Ukishaonyesha ulimwengu wa kileo, huulizwe unajua wala hujui, si jambo unalo basi naomba pita. Lakini mahali unakwenda na mimi kusomesha, kwa unafikiria uwanja mpira pale ukatazame tu. Kwa mtu siku mpira pia anaongea kwa pesa. Haiwezekani, lazima uoneshe dalili. Kwa vile uoneshe dalili, tumepata malalamiko, maisha yetu magumu, watu kwenda mjini kila siku na kurudi kwa nauli hawezi. Jamani, wazetu wametuombea, tumepata wapi? Hapa petu. Kwa vile patikana hapa petu, kwa Kibeni wa wapi, hata kuja zake kwa mguu wiki mara moja tu utakuja kuchukua hiyo taaluma, kisha maliza ndani ya miezi 6, si mwaka. Kule kuna miezi mitatu, lakini kwa vile sisi siku moja kwa wiki tumesema tunafanya mazoezi yetu ya miezi 6, kisha hapo tutawasikiza, jamani wewe tuleteni, tutapanda gari tukafanya mtihani. Tunakuja kusimamia, tutaangalia siku watoto hapo kama leo, utakaa madarasani na kalamu yako unafanya mtihani, wakisha wanachukua wenyewe, baada ya kusahihishwa wanaangalia huu bana kapata gamba lake, mara hii unakuwa gamba lako na kupumzika. Unasubiri penga ikilia tu, unakwenda na kotea mara mbili. Kuja mali nipo bwana, mtazi. Kwa hiyo taka basi, kwa vile hapa kaskazini chuo hichi hapana pangu mtende, bado utakwenda mwalimu mkuu huyo mambo yabadilika. Kwa jamani, haya tumeletewa ili tuwafahamu hivi. Kwa hiyo tukijaliwa, tunataka tuanze hicho kitu. Sasa kwa hatua ya kwanza walitupa masomo 8, sio makubwa. Masomo 8 haya yatakuwa na wakufunzi tofauti. Kwanza kuna somo mama la ahkam tajwid. Ahkam tajwid hii ni vikaratasi hivi. Katika na siku mbili mashaallah ushamaliza, unafanya mtihani kabisa bana. Ushamaliza. Kwa ahkam tajwid hii tutaisoma tukijaliwa, na tutawatafuta watu waliokuwa wazuri ili watusomeshe tu tuifahamu. Hilo la kwanza. Nini dhana ya ahkam tajwid? Dhana ya ahkam tajwid tunachokitaka au wanachokitaka wao si kujua idgham wala ikhfa, bali baada ya kujua kuitaja ujue kufanya nini? Kuitamka. Hapo kuitamka hapo ndio pataondoka hizi tofauti kubwa za yule kasomesha alifu b, yule kasomesha alif ba, yule kasomesha alifu ba, yule kila mmoja na. Sasa hapa tutakapata wakufunzi ambao maalum, basi watatupa zile system zilivyo, halafu tutende nao vizuri. Hii ndio dhana ya tajwid. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Ali radhiallahu anhu siku moja aliulizwa katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waratil Qur'ana tartila. Akaambiwa maana yake nini? Akaambia kwamba waratil Qur'ana tartila tajwidika lilhuruf wa ma'rifatuka lilwuquf, ni kusoma harfu vizuri na ukajua wapi kusimame. Jamani, sio gari, sio chombo cha juu wala cha baharini, lazima ili kisimame kipate sehemu ya nini? Ya usalama. Sasa ikiwa hii dunia tunaifahamu hivi, je, maneno ya Mwenyezi Mungu? Utakuja soma inna Allaha thalithu thalatha, alafu unafanya unasimama. Ukisimama hapo maana yake unafanya nini? Umejulisha kama kuna Mungu watatu wangapi?
Na huyu watatu anaitwa Allah. Maana yake ni mdogo zaidi. Ni wakfu kabih, huwezi ukasimama. Vile vile kuyatamka maneno. Maneno huwezi ukayatamka tu ovyo ovyo. Mimi ninaitwa Faki kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ukiniita feki nitapiga na wewe. Harfi ni zile zile, lakini jina langu Faki uniite nani? Feki nakuja mwilini bwana. Mimi sio feki. Utaambia mahali kwa siuandike hizi harfi. Fasi ndio, lakini umebadilishia shakli. Na ukibadilisha harfi moja tu, basi ila Mungu anakuhukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Vipi utamsingizia Mtume? Mtume utamsingizia utakaposoma sivyo alivyosomeshwa. Yeye mwenyewe tu baada ya kuja Qur'ani ilikuwa anashushiwa, alikuwa anapupa sana kupokea kwa Jibril. Aliambiwaje? La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Acha haraka kutikisa ulimi wako kusoma. Inna alaina jam'ahu Qur'an. Sisi ndio kazi yetu tukukushanyie na kusomea wewe. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'an. Tutakavyo kusomea ndivyo fuate hivyo hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulijua hili kabla yeye hajafariki, alianza kugawa kila mmoja kumpa kazi yake. Akiambia mkitaka Qur'ani, mkitaka nini, elekeni kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, bila ya kupata silsila maalum ambayo kuangalia ndimi zetu kutoka kwa Qur'ani, basi nakutia mtihani. Ndipo nakutia sasa hivi ukiangalia sana upande wa Qur'ani Zanzibar tumelala chini. Sasa hivi kuna mashindano ya kanda ya kiatu, ya pua, ya kiatu, ni mashindano tele. Kwa nini hatuwakutani? Kwa sababu kila mmoja, kullu hizbin bima ladayhi farihun, kila mmoja yeye anajua mwenzake hajui. Ili kuondoka hili, basi lazima tutaingia katika dhana ya somo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufahamisha hapo tutakapoingia. Na somo la pili kidogo limenenepa hili ndani ya miezi 6, raha kweli kweli. Fiqhu. Fiqhu nini fiqh? Dhana ya somo hili si chengine bali fiqhu ni kujua vipi hadithi ya Mtume imezungumza, ukajua aya ya Mwenyezi Mungu imefanya nini. Ndipo wanachuoni tuambia alfiqhu mabniyun ala dhanni, fiqhu imejengewa nini? Dhana. Ndio maana ukasema kuna madhhabi sijui manne, kuna madhhabi hayo hayo unapoenda basi kila imamu kachukua hadithi. Hadithi moja inawezekana maimamu wote wanne wangapi wamechukua hadithi, lakini kila mmoja na nini? Ufahamu wake. Sasa huu ufahamu mimi na wewe ndio naanza kutokana na ufahamu huu wa fiqhi. Basi fiqhi lazima irejee katika Qur'an, fiqhi lazima irejee katika hadithi. Kwa hiyo hadithi na Qur'an ndio misingi. Fiqhi ikaja kupambanuliwa tu, kwa sababu Qur'an msingi wa kwanza. Qur'an.